S maana yake na save. Kisha save nikaja nikairun. Sorry. Kisha save nikaja nikarun na right click alafu nakuja open. Mimi browser yangu ambayo ni automatic moja kwa moja ni Chrome. Kwa Chrome moja kwa moja itakuja kuonyesha pale title imeandikwa iTech Bongo, maana yake hiyo hapo ndo title na jina lake ni hili hapa my website.html. Sasa tuende moja kwa moja kwenye body ambapo ndipo ambapo website yetu yote inahusika hapo ndani, ambapo kuna title, kuna heading, no, kuna heading, kuna kitu kingine labda tuseme kuna navigation bar, kuna paragraph, kuna everything inakuwa inakaa ndani ya body. So nikianza na div, div ina maana ya kwamba ni division. Kwa division inayokatwa hapo juu sasa hivi tunaipa class ambayo inaitwa content. Maanake nikiipa class ambayo inaitwa content tutakuja kuitumia baadaye kwenye CSS, ambapo yenyewe tutakuja kuistyle baadaye. Then nitaweka div nyingine ambayo hii div ya pili sasa hivi, yani div maana yake ni division. Then nitaweka class. Hii class itabeba navigation items au navigation bar. Sasa nikisema navigation bar, nav bar, maana yake nazungumzia navigation bar, ile bar ambayo inakuwa pale juu, ile division ambayo inakuwa pale juu. Mfano tukiweka home, tukaweka services, tukaweka na vitu vingine, tutakuja kuviona baadaye ni nini namaanisha. Haya, tunakuja kwa ndani ya navigation bar humu ndani tutakuwa na division nyingine ambayo hii division tutaweka link. Hii linki tunaweka ahref, maanake ahref ni tag ambayo inaturuhusu sisi kuweza kuweka link, ambayo hiyo link tukija tukiclick ile element ya HTML itatupeleka kwenye ile page ambayo sisi tumeiweka kwenye href hapo. Then tunakuja kuweka mi pale kwenye hii link yangu hapa nitaweka my website. My website. Let's ngoja naandika kwa herufi ndogo hizi hapa zinazobaki. Yes, that is full. Ndani ya hiyo navigation bar sasa pia tutakuja kuweka nav. Sasa hapa ndo tunakuja kuweka navigation sasa zote tunakuja kuziweka humu ndani. Na pia kwenye navigation hizi sasa, ambapo hapo tutakuwa tuna home, tuna about us, tuna service na contacts na vitu vingine. Tutakuwa ni hizi ni list. Tukiweka tag inaitwa UL tunamaanisha order, unordered list. Maanake unordered list it means haina numbers zile 1 2 3 na kuendelea. Tunakuwa tuna list kama vidoti, tutakuja kuona huko kwenye page itakuja kuonekanaje. Hapo tutaweka list. Ndani ya list tutaweka link, ambayo hii hapa link sasa ndio itakuwa tukiclick hii hapa hii navigation moja hapo, mfano labda hapa ya kwanza naweka home. It means kwamba nikiclick home moja kwa moja itaenda kuangalia ile link niliyoweka pale. Sasa link nimeweka reli, hiyo reli maana yake au hash, hiyo hash ina maana kwamba ni hapo hapo kwenye hiyo page itakuwa ina refresh hapo hapo. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi hatuendi mbali sana, tunataka tuone namna gani HTML, CSS na JavaScript zinaungana pamoja, hivyo sitaenda mbali sana. Kwa hiyo nitaicopy hiyo hapo na nitaipaste, nita highlight, nitaicopy alafu tutaipaste ili tuende haraka kidogo. Mfano 1 2 3 labda 4, tuende mpaka 4. Then hapa ndani tutaandika about us, then tunaweza tukaweka link nyingine labda services, then tunaweka link nyingine labda.
Hii link ya mwisho hapa tunaweza tukaweka button. Naomba niweke button ili kwamba tuone na namna gani tunaweza tuka CSS button na tukaweza kuweka JavaScript functionality, then kwamba tukiclick ile button inatuletea kitu fulani. Let's go. Hii button tuite login. Haya, sasa tukishamaliza hapo kwa upande wa navigation bar, tunakuwa tumefikia kiasi ambacho tunaweza sasa tukaenda kwenye upande wa pili wa style sheet. Hapa naenda kuisave, alafu tuende tuione namna gani ilivyo kule kwenye browser yetu. Nikisave, nikija huku nakuja kurefresh pale, nakuja kuona kila kitu ambacho nilikiandika kule kimekuja kuonekana. Tumekuja kuona zile listi kama unavyoziona hapa, zina 1 2 3, zimeweka tu hivi vidoti ambavyo vinaonyesha kabisa hizi ni listi. Sasa tuende kwenye upande wa pili ambapo tunakuja kutengeneza CSS. Nabonyeza Shift Alt 2 ili kutenganisha screen ili tuweze kuona huku kwa uzuri zaidi, lakini pia huku pia tunakuja kuweka CSS. Sasa faili la CSS tunalisave ndani ya hii web page. Mimi naita style, faili langu naita style, lakini na yenyewe lazima uweke extension ya CSS ili kuweza kuwakilisha kwamba hili faili ni la style sheet. Tunakuja kuanza kufanya design ya zile klasi zetu pamoja na HTML tag zetu ambazo tumeziweka. Kitu cha kwanza kabisa tunaanza na the whole page, page nzima yote tunai CSS, na ili kuweza kuwakilisha page nzima au kurasa mzima tunaandika nyota. Kwa maana hiyo mimi naandika hapa kwamba margin kwenye hiyo nani yetu, margin itakuwa 0 kwenye hiyo page yetu, lakini pia padding ni 0. Kama kuna swali zaidi kuhusu margin na padding tutakuja kuelezana zaidi mbeleni, uta comment chini ya hii video, then nitakuja kukujibu vizuri kwa sababu video itaonekana ndefu sana. Then tutaendelea taratibu, tutazidi kujulishana. Then tunakuja box sizing. Box sizing ni border box, then tuna save. Haya, cha pili tunachokuja tunakuja ku CSS au kustyle ile div nzima ya content. Kwa tunaandika content. Tukumbuke kwamba kama kwenye HTML unaandika class, basi ukija kwenye style sheet utaanza na doti alafu utafuata jina la hiyo class. Haya, hiyo class tunatakiwa tuweke width. Width ni 100%. Tunakuja kuweka height. Height na yenyewe ni 100%, ndio 100%. Sasa tunakuja kuweka background image. Background image tuweke URL. URL inamaanisha tunaenda kuichukua ile faili letu la picha lipo wapi, na ili tuweze kulijua zaidi wapi, tuende tuliangalie ni hili hapa, nataka niliweke hiyo hapo. Kwa ipo hapo hapo kwenye hilo folder moja, ndio maana tutaiandika tu jina lake ambapo jina lake ni BG, lakini extension yake ni properties yake. Tukiangalia pale extension ni JPG, ukiangalia hapa ni JPG. Kwa tutaandika bg.jpg huku ndani. Sorry, tu cancel hapo, tunaandika bg.jpg. Then tunatoka tunakuja kwa kuweka position, background position, background position. Background position hiyo inatakiwa ikae center.
Alafu tunakuja kuweka background size, background size, background size hiyo tunaweka cover. Alafu tunakuja kuweka element ya mwisho ambayo yenyewe ni position. Position. Kwa position hii hapo tutaweka absolute. Position absolute. Then tukija ku refresh page yetu, aha, sijaunga, sija link kati ya page yetu na pamoja na CSS. Kwa ili kuweza kulink, tuna link, tunaliandika ile file letu ni style.css. Kwa tukija sasa ku refresh, tutakuja kuona page yetu sasa hivi imekuja kuwa na background image pamoja na linki zote pale zimebadilika, zimekuwa kwa mfumo huu. Hivyo tunakuja kurudi kuweza kuendelea kustyle page zetu zinazoendelea. Sasa hivi naanza na navbar. Navbar ni class, kwa tunaanza doti, then tunakuja navbar. Kwenye navbar cha kwanza tunaanza kuweka display. Kwa display yake iwe flex. Tukisema flex maana yake flexible. Then tunakuja kuweka alignment, align items, items zikae center. Then kwa padding, maana yake hapa padding tunaangalia padding pande zote ziachane kwa 20 pixels. Then tunakuja kuweka padding left tena kwamba kwenye upande wa left maneno yetu yaachane kwa pixels 50. Lakini pia kuna padding right. Tuangalie kwa upande wa right, je, tuweke pixels 30, na pia tuweke padding bottom, padding top iachane kwa 50 pia. And then tuje tuangalie mabadiliko yaliyokuja kutokea tukirefresh. Umeona zimeshuka chini, kwa maana hiyo hizi padding zimefanya kazi. Kitu kingine tunachokuja kukiangalia kwa sasa hivi, tunaenda moja kwa moja kwenye tulikuwa kwenye nav bar, sasa hivi tuende moja kwa moja kwenye nav. Nav sasa hapa tukienda moja kwa moja kwenye nav ni hiki hapa chote hiki chote hiki. Kwa hapa tukija kuenda kwenye CSS sasa tunatoka tunakuja kuandika nav. Nav maana tutaiweka hivyo hivyo kwa sababu HTML element haina haja ya kutumia doti. Tungekuwa tumeweka ID kwamba ID tunaweka tumeita jina kwa kutumia ID, tungeanza na ile alama ya reli, lakini kama ni HTML tag yenyewe kama yenyewe hauongezi kitu chochote, unaandika hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaendelea tunaandika flex. Tukumbuke pale kwenye navbar, maana yake kile navbar kimebeba chote. Sasa tukiandika display flex kwa tunaweza tukahamisha kitu chochote chochote ambacho kipo ndani ya hiyo navbar kinakuwa flexible. Unaweza kukitoa sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine. Na ihamisha nav yangu inaenda kwenye flexible 1 pixels, lakini text alignment, text align iende right. Mimi nataka zile navigation zangu ziende right. Tumeziona zimehama zimeenda right. Ndio. Then tunarudi tuje tuweke tuingie ndani sasa. Tunaingia ndani sasa hivi, tunaenda kwenye UL. Tukienda kwenye UL kwamba sasa tunataka hii UL yetu List style iondoke, maana pale tunaona kuna vidotidoti. Kwa ukija unatakiwa uweke display kwanza, display iwe inline block. Inline block maana yake zijipange mstari mmoja, lakini pia line style, list style, yes, list style isiwepo, kwamba isionekane kama ni list tunaziweka. Haya, tunaingia tena ndani kidogo, tunatoka kwenye nav, tunaenda ul, tunaenda list, ambapo hapo sasa tumeifuata moja kwa moja list moja moja ambazo ni hii hapa. Hapa tupo hapa ndani. Kwa hapo kwa sasa tunaenda kuistyle hiyo moja moja ambayo ni list moja moja. Sasa kwenye list moja moja na penyewe tunatakiwa tuweke display zikae inline block, lakini pia tukisave kwanza moja kwa moja tuje tuzione, utaona zimekaa inline. Kwa hapo display yake ipo inline block. Kwa ili zije ziachane kidogo umbali kidogo, tunaandika margin. Margin maana yake ni margin ya kila moja, lakini tuweke margin right, kwa sababu margin right kila moja, kila list hapo itaenda kwa right kwa pixels 70. Ndio nahisi tumeona imeenda imesogea kidogo hapo, iko vizuri sana. Hivyo tuende moja kwa moja, tuende kwenye ndani, tuingie ndani ya listi ni A. Kwa hapo tutaingia ndani ya listi, tutaenda kwenye nav, tutaenda ul. So tukitoka hapo tunaingia list, then tunaenda kwenye A. Kwa tunaenda kwenye linki moja moja, tunaenda kui style. Sasa kwenye linki pale sisi hatutaki ule mstari wa chini. Kwa mstari wa chini tunaotoa kwa kutumia text decoration. Text decoration tunaweka none, lakini pia tunatakiwa tena tuongeze font size. Font size tuandike kama 20. Yes, 20 inatosha, 20 pixels. Alafu pia tuweke color, rangi ya zile link, rangi yake iwe ni white. Yes, white. Okay, white smoke, that not bad. Then font family tuweke sans serif. Nini maana ya sans serif? Sans serif tukiangalia hapa hizi zina mikia. Mfano hiyo home, about na services, contacts zote zina mikia. Ila tulivyoweka pale sans serif utaona kuna mabadiliko. Mikia yote hamna, lakini na CSS zetu zote zimefanya kazi kwa usahihi kabisa. Hivyo tunatoka hapo tuende sasa kwenye button yetu. Tunaona button yetu ni mbaya, hivyo tuende tukaistyle na yenyewe. Hivyo tunaenda button ipo kwenye list, then button. Kwa hiyo tunaenda vile vile kama pale juu, tunaenda tunaingia kutoka nav, tunaingia uli, tunaingia li, then tunaenda button. Sasa ndani ya button humu ndani tutaenda kuongeza, cha kwanza tunaweka font size iongezeke, font size iongezeke na yenyewe hiyo ni 20, lakini tuweke padding. Yes, padding tuweke na yenyewe iwe ni 20 juu na chini pixels. Then kwa upande wa huku hapa tuweke 20, hapa tuweke 10. Hii ni top and bottom ni 10. Then tukiweka 20 pixels maana yake left and right padding yake inakuwa 20. Tuje tuone itakavyokuwa. Tunaona padding, tunaona kabisa imeongezeka ukubwa kwa pembeni huku na juu na chini zote zimeongezeka. Hiyo ndo padding inafanya kazi hiyo. Lakini pia tunakuja kuondoa hizo border. Border yake, border tuweke none, hamna border, tuzitoe border. Tukitoa border tuweke background color. Background color is not bad. Tuweke background color, tuweke green. Alafu tuweke rangi ya ndani ya maneno Pale tumeona imebadilika imekuwa green, lakini rangi yake bado maneno ndani ni meusi. Kwa maneno ndani tunaandika color, tunaweka ni white. Okay, fine, white smoke, not bad. Pia tuweke font family tuibadilishe na yenyewe iwe sans serif. Then tuna save, tukija ku refresh tunaona hicho hapo, lakini tunaona button yetu ni mbaya, kwa hiyo itabidi kidogo iwe na mzunguko pembeni, isiwe ina pembe pembe. Kwa ili tuweke hicho kitu kiwe na mzunguko kidogo, hiyo hapo inaitwa border radius. Border radius tuweke hata 30, tuone itakavyokuwa, then tuta adjust kama ikiwa mbaya. Oh yes, it's cool. Imekaa vizuri. Naona rangi ndani ni kwa ukija hapo ukiweka hapa cursor, unaona cursor inaonekana kabisa, cursor ina sasa tunataka iwe kama hii, tukiweka hapa ionekane kama kamkono hivyo, isiwe hivi peke yake. Kwa kuweka hicho kitu tunasema cursor pointer. Kwa ukisave then ukaja ukarefresh ukaona kabisa ukipeleka kinakuja kimkono. Kwa hiyo ndo kazi ya hiyo cursor pointer. Sasa tumemalizana na huu upande, tuende upande wa pili. Ile my website imekaa vibaya kule. Kwa tuirudie, tuende tuione itakuwaje. Ile pale moja kwa moja tuende tuka CSS A kama A, maana kile ni link tu. Kwa tuende A, then CSS zake ni kama zile zile za pale juu, lakini zaidi tunachotakiwa kukiweka pale, labda tuondoe mstari wa chini wa blue, tuondoe na yani CSS zake ni sawa na hizi za navigation bar za huko pembeni. Kwa text decoration ndo tunatoa ile mstari wa chini tunaweka none. Tunakuja color. Color ni maneno yale pale, rangi yake iweje. Then huku tuliweka white smoke, itakuwa yenyewe nzuri. Tunakuja font size, font size na yenyewe tunaiongezea iongezeke kidogo, then na yenyewe tunaiwekea 20 pixels, ndio na yenyewe tunaweka font family na yenyewe tunaweka sans serif. Kwa upande huu na yenyewe tukirefresh tutaona my website neno letu na lenyewe limebadilika, limekuwa limekaa vizuri. Kwa upande sasa wa JavaScript, tuseme JavaScript tunaweza tukaweka kwenye button pale hapa kwenye button tunaiwekea on click kwamba tukiclick ile login basi ilete pop up kwamba you are not allowed to click to login, please register first. Tuweke hicho kitu kwanza kwa sasa hivi. On click hiyo hapo tuweke labda tuseme ni my function. Hapa tutaenda kutengeneza function kule kwenye script. Sasa script JavaScript kwenye HTML pia tunaweza kuiembed kwa kuandika script moja kwa moja inakuja kutengenezea script. Then tukumbuke ile pale tuliandika my function. Kwa my function kwenye JavaScript tunaandika function ku declare, tuna declare function then tunaiita jina lile ambalo tumeliandika pale my function. Then tukimaliza tunasema window dot prompt kwamba ije prompt kitu fulani, message kwamba you are not allowed to log in, please contact us. Kwa hiyo hii JavaScript inafanya web page yako iweze kuwa responsive. Kwa tukija tukasema tumeisave, tuka refresh, tukija tukasema tukiclick, inakuja inakwambia "You are not allowed to log in, please contact us", then unabonyeza okay. Hiyo ndio small tumetengeneza simple website ambapo tumeweza kuunganisha HTML pamoja na CSS.